Na nukuu maneno yako kwamba Papa anaswali, anasujudu, namaanisha anasujudu.
Naam.
Lakini Wakristo wao wanasali, na maana wanaweka ile ishara ya msalaba. Sasa inakuwaje kama kiongozi wao wanaswali lakini wao wanaweka ishara ya msalaba? Ili unaliwekaje?
Ndio maana nakwambia Papa ni mwelewa. Papa ni mwelewa.
Waumini wake?
Papa ni wanatakiwa wasome. Na zaidi wamsome Papa kwa sababu hata Yesu alisujudu. Kwa hiyo Papa akisujudu yuko sahihi, anamfuata Yesu. Na Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 28 29 mpaka 30. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na kuhelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haya ni maneno ya Yesu. Sasa kama Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, na Yesu mwenyewe amesujudu, Papa kasujudu, wewe unaokataa kusujudu unamfuata nani? Kwa Yesu kasema nifuateni mimi.
Siku mbili tatu zilizopita tumemwona Papa kwa kiongozi wa dini ya upande wa dini ya Kikristo ameingia msikitini akionyesha amevua viatu na akaingia msikitini. Nchi ya Nigeria imeleta taharuki na Algeria. Ya Algeria imeleta taharuki, baadhi ya watu kukomenti kwa nini hivi na hivi. Hili wewe unaweza ukalizungumzia vipi? Papa kaingia msikitini lakini amevua viatu vyake ameingia msikitini. Hili wewe unaweza ukalizungumzia vipi?
Niwaambie waliopatwa na taharuki wasipatwe na taharuki, washushe pressure zao. Wanapaswa kumwelewa Papa. Papa ni mtu mkubwa. Papa ni mwelewa. Hapo wamemuona tu kavua viatu. Vipi siku akimuona kasujudu?
Nataka kusema Papa na swali.
Kabisa.
Papa na swali.
Anasujudu vizuri. Kama utakuwa na kumbukumbu miaka kadhaa iliyopita, sikumbuki ni papa gani, lakini nafikiri kwa Papa John Paulo wa ngapi yule, alikuja Tanzania na alipofika uwanja wa ndege jambo la kwanza alisujudu. Sasa sijui wakiona tukio kama hili kwa papa huyu anayeitwa Leo, maana huyu Leo ni Leo na huyu papa anaitwa Leo. Sasa sijui wakiona, maana ikuvua viatu kwanza amefata maandiko. Nimenukuu aya ya Biblia hapa kutoka sura ya 3 mstari wa 8. Mungu anamwambia Musa avue viatu sehemu takatifu. Papa kwa sababu anaijua Biblia lazima aheshimu sehemu takatifu, na ndio maana akavua viatu kwa kujua msikiti ni nyumba takatifu. Na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba msikiti ni nyumba takatifu. Ukisoma Qur'ani, sura nyingi zinaeleza kwamba misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na misikiti ni nyumba takatifu. Kwa unapokuwa mahala patakatifu, agizo la Mungu, vua viatu vyako. Papa alimsoma Mungu kwanza katika kitabu cha Torati, aliona ilo andiko Musa anaambiwa avue viatu sehemu takatifu. Papa ameingia msikiti sehemu mtakatifu, asivue viatu ye nani ikiwa Musa akavua sehemu takatifu?
Ina maana kanisani sio sehemu patakatifu.
Sasa hapa ndo kwenye utata, watu waambie wao, ikiwa Mungu amesema sehemu takatifu vua viatu, we kanisani unakwenda na viatu, chooni unakwenda na viatu, chumbani kwako unavua viatu, kitandani kwako unavua viatu. Labda watu waambie tu wao, ina maana kitanda chake ni kitakatifu kuliko kanisa. Chooni kwake anapokwenda na viatu anafananisha na kanisani. Sasa huku sio ni kutokuelewa ama ni kudharau nyumba ya ibada, sehemu takatifu. Biblia inasema vua viatu, wote endaje na viatu sehemu takatifu?
Je, kidini mufti pia anaruhusiwa kuingia kanisani?
Kidini mufti kuingia kanisani hapa sasa itategemea kwamba anaingia katika misingi ipi, na anapoingia, kwa sababu kuna ule jirani mwema, kuna ule ushirikiano, kuna ule umoja wetu. Mfano hapa katika nchi yetu Tanzania tuna ile kitu inaitwa JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani, ambayo hii tumeshirikisha dini zote zinazopatikanika hapa Tanzania. Sasa ikiwa mufti atakuwa miongoni mwa washiriki, labda wanafanya kikao kanisani, maana naona leo kanisani, kesho msikitini, leo hapa, kesho pale, kiongozi mkuu anakuwa Muislamu leo, kesho ni ule umoja ambao tumejitengenezea hapa. Kwa sababu ya kutengeneza amani tuliyokuwa nayo, unaweza ukaenda. Hii inazungumzia kibinadamu, kinadharia, sijazungumzia mtakao komenti, eleweni vizuri maneno yangu. Amani, umoja, mshikamano, hili anaweza kwenda popote kwa sababu ya kutengeneza huo umoja, kutengeneza hiyo amani, kutengeneza huo ushirikiano, kutengeneza na huo umoja. Lakini tunapokwenda kwenye swala la ibada, sio mufti tu, hata wewe unaojiita Muislamu, unajijua Muislamu, huwezi kuingia kanisani na kufanya ibada zao ama kushirikiana nao katika ibada zao, kwa sababu Mungu ameshasema ndani ya Qur'an, wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu, wao wana Mungu wao wanaomwabudu na sisi tuna Mungu wetu tunayemwabudu, ambaye sisi tunamwabudu yule aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo Kuingia katika nasaba hizi za kutengeneza huo umoja, kukuza huo mshikamano, kuikuza amani ya nchi yetu, hii haina shaka kwa sababu tunatengeneza ushirikiano, lakini kuungana katika masuala ya ibada hapana. Mfano hata kuzika wenzetu wana ibada zao. Mkristo amekufa, jirani yako wapo Watanzania tumeungana udamu. Yuko baba Mkristo, mama Muislamu, watoto wa Kristo, wazazi Waislamu, au ndugu hawa Kristo, hawa Waislamu. Ikitokea ndugu yako Mkristo amekufa, huwezi kusema siwezi kwenda kumzika, ni ndugu yako, utakwenda kumzika. Lakini unakwenda kumzika katika misingi ipi? Itabidi uende kumzika katika misingi ya imani ya dini yako na sio imani ya dini yao. Kwenye ibada zao zile, wewe utapaswa kukaa pembeni. Ikifika wakati wa kuzika, utazika katika misingi iliyokuwa sawa sawa. Kinachogusa imani, wewe hutopaswa kushiriki. Mfano, kuna ile ibada ya kuaga, wanaita kuaga, kutazama sura ya mwisho. Wewe hata kama yule aliyekufa ni baba yako mzazi, hata kama ni mama yako mzazi, hata kama ni mwanao, pale utawaacha wenyewe kwenye imani yao. Watazunguka, watafanya ibada yao ile. Kufikia hatua kumbea kaburini, pia kaburini, tia mchanga, omba dua zako wewe kwa imani yako, Mwenyezi Mungu atazipokea na wao watafanya ibada zao. Kwa hiyo kwenda Muislamu kanisani kwa misingi ya kufuata ibada zao utakuwa umeritadi. Na kwenda kanisani kwa misingi kama uliosema wewe, kama mufti imetoka kaingia, ikiwa kwa misingi hii ya kutengeneza amani, kutengeneza maridhiano, umoja na mshikamano wetu, bado nia iliyompeleka ni ule umoja, mshikamano na amani tunayokwenda kuitengeneza. Sababu Tanzania ni nchi huru, ni nchi ambayo tunatengeneza amani kwa pamoja, tunatengeneza upendo huu wa pamoja, tunatengeneza mshikamano wa kweli. Hili sifikiri kama kutakuwa na tatizo la namna yoyote.
Sheikh Mkumba, nikurudishe nyuma kidogo. Umesema Papa anaswali. Kwa maneno yako ambayo umezungumza, na nukuu maneno yako kwamba Papa anaswali, anasujudu, na maanisha anasujudu.
Naam.
Lakini Wakristo wao wanasali, na maana wanaweka ile ishara ya msalaba. Sasa inakuwaje kama kiongozi wao wanaswali lakini wao wanaweka ishara ya msalaba? Ili unaliwekaje?
Ndio maana nakwambia Papa ni mwelewa. Papa ni mwelewa.
Waumini wake.
Papa ni wanatakiwa wasome. Na zaidi wamsome Papa, kwa sababu hata Yesu alisujudu. Kwa hiyo Papa akisujudu yuko sahihi, anamfuata Yesu. Na Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11, 28, 29 mpaka 30. Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na kuhelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haya ni maneno ya Yesu. Sasa kama Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, na Yesu mwenyewe amesujudu, Papa kasujudu, wewe unaokataa kusujudu unamfuata nani? Ikiwa Yesu kasema nifuateni mimi.
Eti tunakuuliza wewe mtazamaji ambaye unatazama, wewe ambaye hutaki kusujudu unamfuata nani? Nilikuwa na Sheikh Mkumba siku safi kabisa, na ameweza kutiririka mambo mengi ambayo nadhani umepata darasa kubwa kabisa kuhusiana na swala zima la Uislamu, kuweka rangi nywele, lakini vile vile kuingia na msikitini na viatu, maana kuswali na viatu. Yote ameweza kuyajibu, lakini ametugia na la nyongeza kuhusiana na Papa kuingia msikitini na kuvua viatu vyake na kuingia msikitini. Yote ameweza kuyajibu. Ulikuwa nami au